Tiini sheria zangu muda wote wa mchezo. Jilindeni ninyi wenyewe muda wote wa mchezo. Kuna swali boxer? Touch gloves. Touch gloves.
Tunarudi katika pambano lingine ambalo wewe umewatembelea mabondia wote wawili.
Mbili au tatu mfululizo akiwa anatoka kwenda kufanya punching. Ndio eneo ambalo kama atakuwa ameimprove, ana nguvu, ni hilo eneo. Footwork yake pia sio mbaya, so kama akimprove defense yake sasa, hii sehemu ya juu ya mwili kuanzia hapa kwenye kiuno kuja juu kwenye kupisha, kumove kichwa, basi pengine anaweza akashinda.
Kwa mpinzani.
Ingawa naona mpinzani wake Pelembela kama unavyoona ni bondia wa kuchezea mbali kama hivi, kuscore kutokea mbali, na unaona ana faida ya urefu, ni mrefu dhidi ya Pascal Goba. Kwa hiyo tutarajia kuona akifanya hiki ambacho ameanza kukifanya kwenye round.
Ya. Pelembela akicheza na Pascal Goba. Pascal amekuwa na mfululizo wa kupoteza gemu kwa siku katika mapambano ya hivi karibuni, na Pascal ambacho kina mkosti sana Coach Kwame huwa ni nini? Fiziki yake nzuri na kila kitu, nini kina mkosti?
Pascal kinachomkosi zaidi kwenye mchezo wake kujiamini sana na kujisahau kile ambacho anataka kukifanya kwa muda ule. Kwa mfano kama ukimwangalia Pelembela ni bondia ambao anacheza out.
Yeah.
Kempu moja na kina Ibrahim Class Kinyogoli, unajua tayari tunaona hiyo formula ya kuona kumpiga ngumi kama aina ya Pascal anakwenda kumkamia mtu mradi amuue ni ngumu kumpiga bondia kama huyo, labda mpaka uwe mwepesi wa kuingia ndani mara kwa mara. Sasa silioni hilo kwa Pascal kwa sababu mara nyingi nahisi mbwembwe zinazidi kuliko kile kitendo kenyewe kinatokea kufanyika. Sioni labda kwa pambano hili kama kuna mabadiliko ndani yake.
Na ili Pascal aichukue hii fight lazima aimeze hiyo jab ya Pelembela, kwa sababu ukiangalia Pelembela anacheza nyuma ya jab. Sasa ili aingie ndani kupata hiyo range ya kupiga, lazima kwanza hakikisha anaimeza jab, yani anaimeza hii jab, anazuia jab ya Pelembela ambayo unaona mpaka sasa hivi ni kama imekuwa ndio ufunguo wake, akijaribu kumweka mbali Pascal Goba.
Ukiangalia Pelembela naye pamoja na kwamba anatembea na jab, lakini sijaona kwamba ana target punch, bado sijaiona, na ngumi yake ambayo ina land inaonekana ni kama inagusagusa, sio ngumi ambayo inapiga ili kumfanya mpinzani asikilizie.
Yes, na sasa of course mara nyingi mabondia ambao wanachezea nje kama hivi, ndio maana wengi wanakuwa hawana ratio nzuri ya knockout. Wengi ndio kuscore score kama hivi, ana snap, ana snap, anapiga na yani wanakuwa sio wazuri sana kwenye kupiga power punches. Ukiangalia kama huyu Pelembela mpaka sasa hivi unaona ngumi yake ambayo iko active sana ni hiyo jab yake, ambayo sio jab ambayo ni iko stiff, haina nguvu. Anapiga kwa kusnap kama hivyo, anadokoa dokoa, anadokoa, anadokoa, anakuweka mbali, ukisogea na kudanganyia na right ambayo pia nao haijawa accurate sana, lakini ndo hivyo anakuwa na hesabu.
Haya, raundi ya kwanza karibia inamalizika. Pelembela kijana wa mzee Kinyogoli, nini ambacho anacho, na Pascal Manyota ana nini cha kujibu kuambia mashabiki wake kwamba mapambano mawili aliyoyapoteza haikuwa kwa makusudi, ni bahati mbaya iliyotokea.
Taaluma inasemaje? Kama atatulia Pascal ana uwezo wa kupata matokeo kwa sababu yeye ana nguvu kuliko mpinzani, ila utumie akili nguvu zako usipite hivi.
Haya, raundi ya pili hiyo. Pelembela akiwa anapigana na ukitaka kujua kwamba ametoka wapi, ukiangalia bukta vizuri ya Pelembela kwenye ufito imeandikwa Ibrahim Class hapa mbele kabisa.
Yeah, kwa hiyo moja kwa moja ni kinyogoli hiyo.
Wewe wala una haja ya kuuliza mara mbili kwamba huyu ametokea wapi.
Kinyogoli. Naam.
Na amebadilika kidogo pamoja na ile jab, sasa anasukuma ngumi pia
Naona round hii ameanza kuchanganya ngumi.
kabisa.
Ana combination nzuri sana kwa muda mfupi kwenye hii round. Amekuwa akiconnect hiyo jab na ngumi nyingine.
Pascal anatafuta kuingia karibu, lakini Pelembela, oh, footwork nzuri kabisa, amemkataa vizuri kabisa.
Naam. Da.
Namuona Class kweli hapa.
Pascal inabidi apigane, asimzanie ili apate matokeo, apigane.
Atumie nguvu zake
Acheze na yeye.
Amlazimishe kwa sababu ukiangalia Pelembela tayari anaonekana kuwa ni bondia ambaye anapenda nafasi, apige hizo ngumi ngumi zake moja moja. Kwa hiyo ili ampe wakati mgumu lazima Pascal aanze sasa kumlazimisha, amuondolee hiyo nafasi ya kuweza kufikiria na kufanya matendo yake.
Stop! Box!
ya ngumi, lakini unaangalia na Gadi yake inatamanisha, kama unaona sura iko wazi Pelembela, lakini ukifika tayari karibu unamkuta kashakimbia, aidha akachomoka kwenye miguu au mkono umehamia katika sehemu ambayo wewe unaelekeza ngumi yake. Pascal anaonekana kutochangamka kama tulivyomzoea.
Ya, ameanza taratibu kidogo kwenye hii fight tofauti na baadhi ya fight zake za nyuma ambazo huwa anaanza kwa kuchanganya kuanzia round za mwanzoni. Lakini kwenye hii fight naona ameanza taratibu, pengine labda tutarajia akichukua fight kadiri ambayo fight inaendelea.
Lakini kinachonishangaza katika siku mbili hizi amekuwa akipasha moto pamoja na Choki. Toka afike Morogoro amekuwa akipasha moto na Choki.
Naam.
Nani
Pascal.
Pasco? Inawezekana labda ana jambo lake. Acha tuliangalie kwanza, labda ana jambo lake.
Kwa kweli. Umakini leo upo.
Kitu ambacho naona pengine Pelembela pia amekosa ni power.
Yeah.
Power kwenye punch. Haonekani kuwa na power kwenye mikono yake.
Lakini anasogea vizuri kabisa Pelembela. Kwa nini mabondia warefu wanapenda kwenda chini sana? Wanapigana bondia mfupi alafu anajikunja naye anaenda huko.
Unajua ndio hiyo tunaosema uzembe ambao upo tunao sisi kwa viongozi ambao naona sasa hivi hilo swala hata mimi unajua najifunza hata kupitia kwa huyu mzee Kinyogoli.
Ndio.
Mzee Kinyogoli unajua muda mwingi anakaa sana na makocha saidizi ambao wapo pale. Kwa sasa hivi kamrudisha mwanae, namuona kwenye kona Maliki pale, Maliki Kinyogoli. Kwa hiyo msaidizi labda anamtengenezea ule uwezo wa kuona kile kitu anachokifanya, kwa sababu boxing cha kwanza kwanza ona.
Yeah. Yeah.
Uoga ukiwa nao kwenye macho huwezi kuwa bondia mzuri, kwa sababu ili uwe ujilinde wewe ni lazima uone unachokifanya.
Wow.
Hata mwenyewe baada ya kuona kaamini hilo kaona.
Yeah.
Ndio.
Na ilikuwa inawezekana, lakini mwenyewe aliamua kufanya hivyo. Ndio unajua, ndio kama hivyo tension ikija unajua ishakuja hapo. Ndio kama hicho kinachotokea hapa. Kwa sababu Pelembela hata kama hana nguvu, ile inawezekana ajabu yake ikawa sumbufu
Ndio.
Yeah.
kama atakuwa anahakikisha sehemu za kupiga.
Na jab ndo kila kitu.
Ya.
Yaani jab ndo ufunguo kwenye boxing. Yaani ukiwa na jab nzuri automatically unaongeza nafasi ya kushinda fight. Pasina kujali ni snap ama ni stiff jab ama ni jab nyingine yoyote. Ila ikiwa accurate na ikiwa inatua kwa usahihi, tayari inakuongezea kitu kwenye kifurushi chako.
Amerudi kwenye sehemu yake Manyota ya sifa. Amejitengeneza kidogo kutaka kufumua, lakini unaona kabisa kwamba ana uwezo kama akiamua kutokana na uzito wa punch zake kuweza kupata au kumsumbua Pelembela. Na kuna ngumi ambazo zinakubali
Kwa hicho anachokifanya majaji aangalie anachokifanya yeye, waangalie kuscore kwa bondia.
kabisa.
Inaweza kukucost sometime.
Wewe unaona unafurahisha mashabiki.
Kumbe baadaye unakuja kwamba kwenye fight umepoteza.
Hata siku hizi uwe makini.
Stop! Stop!
Kona hiyo ambayo ameenda kukaa Pelembela, anaambiwa sio sehemu sahihi kwako wewe, na hayo makabali unaopiga sio sehemu yake.
Stop na stop. Box.
Hayo yako katika mchezo mwingine. Wanaendelea kusomana mabondia hawa. Na unaweza kusema kwamba unaona kama pambano hili ni tofauti na mapambano yaliyotangulia. Uchangamfu kidogo umeshuka, tofauti na mategemeo ya wengi kwamba akiingia Pascal Manyota basi ni ngumi zitapigwa tuch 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 kwa mfululizo, lakini na yeye naona kwamba amepimia kwamba kuna jab ambayo akienda vibaya inamsumbua kwenda kuweza kumfikia mpinzani wake.
Ya kweli.
Yes, na hapo hapo moja kwa moja utamsifu Pelembela kwa namna ambavyo amefanikiwa kumlazimisha Pascal achezee mbali na yeye kunufaika na hiyo height yake, ingawa hajawa accurate sana kwa maana ya usahihi wake haujawa wa 100%, lakini still anaonekana kumpa wakati mgumu kidogo Pascal ambaye yeye ni mfupi kidogo kwa Pelembela. So Pelembela ana faida kumkamata Pascal kutokea mbali, na sasa kwa kutumia hiyo jab yake ambayo amekuwa akiitumia na kujaribu kutawala umbali kati yake na Pascal.
Stop! Stop!
So lazima Pascal kwanza ahakikishe anaimeza hii jab au anaingia ndani na kumletea shida, aanze chini kwenye tumbo tena anapanda juu, hivyo kumfanya Pelembela apunguze hizo movement zake kwenye ring.
Oh.
Huyo kaleo ujue huyo.
1, 2, 3, 4,
Na
Knockdown hiyo moja.
5, 6, 7, 8.
nilizungumza shida kubwa ya Pascal ni defense yake, amekuwa yuko wazi sana. Kwa hiyo Kilichotokea hapo Pascal.
Kengele itamuokoa.
Alafu Pascal hata kidevu kicha kwake hakiko sawa sana. Nimeshuhudia sana hii hali inamkutaga, anashindwa kuhimili tena.
Yeah. Akigusa mara mbili mara moja kikinasa huwa amekuwa mepesi kulewa.
Anaanza kuitia ugumu fight yeye mwenyewe.
Na tayari kashaitia ugumu, lakini kama unavyosema knockdown sio issue. Anaweza akadondoka mara mbili mara tatu, lakini asiweze kuwa mshindi vile vile. Cha muhimu ni kuhakikisha kwamba unampiga kabisa arudi tena. Amekaa chini moja kwa moja.
Huyo huyo.
Hivi ngumi ya Pelembela naviona labda vilaini laini, kumbe vizito.
Vinafika kwenye Patrick, kidevu hakina mazoezi.
Yeah.
Yaani kama target inagusa, bora ukikuta kidevu kipige chenyewe hivi, lakini kama unakipiga peke yake kama peke yake, hakina ujanja. Huyo.
Kwa sababu
Anaambiwa hapana, teleza
yani kumwangusha mpinzani wako huwa haitegemei power peke yake, kubwa kwa power ndogo. Na hii ndio knockdown. Ilikuwa ni uppercut,
uppercut.
Hapa kati.
uppercut, yes. Ilikuwa ni uppercut ambayo
Alafu kidevu kakigusa huyo.
Kakigusa vizuri kabisa.
na ukiangalia ilikuwa ni uppercut ambayo Pascal alikuwa kichwa kiko ndani ya guard, lakini bado Pelembela alipitisha uppercut yake chini na akatua kwenye hilo eneo la kidevu na kumpeleka chini. Ilikuwa ni combination ya ngumi kama tatu, na ngumi ya mwisho ilikuwa ni hiyo uppercut ambayo ilitua kwenye kidevu akashuka chini Pascal.
Ya nne mabondia wanaitwa. Je, Pascal ataenda kuwa mvumilivu au nini kitaendelea hapo? Na kwa upande wa Pelembela, yeye confidence inazidi kuongezeka na bado anatembea kwenye jab yake akiwa anamtengeneza Pelembela, anamtengeneza Manyota aende katika eneo ambalo yeye anataka. Tahadhari imezidi kuwa kubwa sasa, zile mbwembwe ambazo alikuwa nazo Manyota naona kama zimepungua.
Yes, ni kwa sababu tayari kuna kitu amekutana nacho ambacho kimetua tayari kishatia doa kwenye scorecard. Hiyo knockdown. Tayari ni kuna kitu unacheka Patrick.
Mimi knockdown siamini tena. Naomba niwe muwazi tu kwa siku ya leo, knockdown siamini. Mimi nitasubiri mwisho. Yaani apigwe mtu akae flat ahesabiwe, ashindwe kuregain katika muda sahihi, hapo nitasema kweli.
Labda kwenye raundi 6 anguke hata mara tatu labda.
Hata anguke mara tatu bado siamini. Kwangu mimi kwa leo mnisamehe. Tahadhari ni kubwa kweli Aida unayosema, lakini hebu muangalie Pascal aliyeingia au Pascal unamjua wewe, kwa nini sasa hivi amekuwa akitafuta zaidi? Kwa nini haingii kama ambavyo amekuwa akiingia?
Nafikiri kwa sababu tayari kashakutana na kitu ambacho kimemshtua. Yeah, kwa hiyo lazima tahadhari iongezeke ukiwa unaingia ingia ndani kama hivi. Lakini bado of course utaendelea kusifu hiyo elusiveness ya Pelembela. Amekuwa asimame, ana move muda wote.
Huyo.
Oh!
Tena nimesabia mwenzio.
Oh! Haya.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Utaendelea? Naendelea.
Uendelee. Uendelee.
Utaendelea?
Nimemaliza.
Naendelea.
Unaendelea vipi sasa?
Haya, namwambia nipo sawa. Weka gloves zako utaendelea.
Huwezi kuendelea, nimehesabu uitikii. Naendelea leo. Huwezi kuendelea, nimehesabu uitikii.
Nimekuuliza muda mrefu, utaendelea? Haya.
Naendelea. Basi maisha.
Hamna.
Nahesabu haitikii.
Naomba niwaulize hapo.
Nimemaliza.
Amesema ataendelea.
Mimi nahesabu wewe uitikii.
Yaani sasa unaona shida iliyokuwepo pale.
Nahesabu haitikii.
Ndio.
Uelewa wa refari na uelewa wa bondia.
Ndio.
Unajua refari kahesabu hadi akumuuliza akiwa kwenye 8, kamuuliza kwenye 9 unaendelea. Alafu Pascal akaona kama anakataa. Lile nalo tatizo kubwa sana ambao kwa mabondia inabidi tujifunze.
Ndio.
Utulivu wa bondia ukiwa unahesabiwa unahitajika sana kuliko kitu kingine chochote kwenye boxing.
Okay.
Japo refari naye maamuzi yake yamekuwa ya haraka sana.
Kuna sehemu nimeona ameenda kwenye kona baada ya hii ngumi, kwa sababu controversy iko pale kwa mwamuzi. Baada ya kwenda kwenye kona, baada ya kufika 7, kamuuliza utaendelea.
Ilikuwa ni left hook.
Left hook nzuri kabisa.
Left hook nzuri ikamshusha.
Ukumbuke kwamba yeye ndo alianza, yeye ndo alianza kumpiga.
Yes, walikuwa wanabadilishana punch.
Hii hapo, hii hapo. Yeye ndo alimpiga hapo.
Yes, alianza
Akapiga tena. Akazubaa ya kwanza, akapigwa ya pili.
wakati anazunguka kurusha hiyo left yake, akakutana na left hook.
Kama counter. Akashuka chini. Na sheria za mchezo zinasema ukishuka chini utahesabiwa mpaka sekunde 10.
Ndio.
Na kabla mwamuzi hajamaliza sekunde 10, Pascal akawa amenyanyuka.
Ndio. Ndio.
Na alikuwa amenyanyuka.
Amenyanyuka tayari. Amenyanyuka 7 sekunde ya alipomhesabia 7 Kabla ya 10.
Yes. Yani kabla ya 10. Kabla ya 10.
Kabla ya 10.
Kwa hiyo hatujui walikuwa wanazungumza kitu gani, ila mimi nilivyoona alikuwa anauliza uko sawa?
Yeah.
Na akamwambia niko sawa.
Unaweza kuendelea? Pascal akajibu naweza kuendelea. So hatujui nini kimeendelea.
Yeah.
Ngumi sio mziki. Ukiulizwa vipi na refari, unatakiwa ufute, useme kwamba hazijaingia. Usipofuta ni kwamba ushalewa. Ilikuwa ni katika raundi ya 4, dakika 2 zilikuwa zimeshatumika na sekunde 21. Baada ya hapo mtu akapigwa na kitu kizito akakaa chini na bila kunyanyuka kwa wakati, na vile vile kushindwa kufuta katika zile ngumi alizochapwa. Mshindi wetu kwa technical knockout ni kutokea Blue Corner, Ahmed Pelembela.
Azam TV, burudani kwa wote.